Asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Tikisa mkono kwa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninajisikia vizuri kwa ajili yako na ninamtukuza Mungu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu sana. Niombe fundi mitambo unisaidie mitambo itulie ili nisikike vizuri sana kwenye spika zote kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua, ikiwa inakatika katika, kuna watu wengine watakwazika, na tunatamani watu wote wawe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kumuona Baba Askofu Mkuu wa kanisa la Assemblies of God hapa DRC. Nimejisikia vizuri pia, na nilikuwa naambiwa huku Kongo kuna Assemblies of God, nikawa nauliza inaitwaje, lakini nimemuona Baba Askofu nikajisikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Kule kwetu sisi tunaita Tanzania Assemblies of God, na mimi ni mchungaji ndani ya hilo dini. Kwa hiyo hapa najiona fahari kuwa katikati ya Baba Askofu Mkuu. Mungu wa mbinguni ni mwema. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ameendelea kunishuhudia kwamba atakuja kutokea mtawala katika nchi nzima ya Kongo, na fimbo yake ya enzi itatokea baraka. Mungu ataenda kumleta, hata kama sio mwaka huu, sio mwaka ujao, kuna mwaka atakuja kutokea rais katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, atatokea baraka. Narudia tena, Bwana amesema, Bwana amesema. Na kumbukumbu ya huyo mtu, moja ya utendaji wake wa kazi utatokana na mkutano huu. Kwenye mkutano huu kuna watu watakuwa na ndugu yao ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usimdharau mtu usiyemjua, usimuinukie mtu yeyote, usimdhulumu mtu yeyote. Tengeneza amani na ndugu yako, ili Mungu wa amani atakapolithibitisha hili neno, usije kuwa umemchokoza rais akaja kesho akakukomesha. Jamani, Bwana sifiwe. Usiwe na uadui na mtu yeyote, yule unayemuona wa kawaida, Bwana atamuinua kesho. Ngoja nikuibie siri ya ushuhuda mfupi. Pale Tanzania kuna kiongozi mmoja wa serikali, huko zamani alikuwa ni waziri, sasa akawa ametolewa nafasi ya uwaziri, ukiwa uongozi tawala ni wa baba yetu rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa yule waziri alipotolewa kwenye ile nafasi, wapo watu waliokuwa hawampendi na wao wakawa wanakaa nafasi kao, wakamuandama, wakamshambulia na kumtishia mpaka bunduki. Sasa siku zimeenda, siku zimeenda, Mungu akamchukua rais wetu Magufuli na akampandisha rais wetu mama yetu ndugu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamrudisha yule jamaa aliyetumbuliwa, akarudi kuwa waziri. Wale watu waliomnyanyasa wakamtishia bunduki, wote tumbo zikawa joto, kwamba yule tasa tuliyetaka kumuua ndo amekuwa juu yetu. Walitamani kukimbia nchi, Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba yule waziri ni kama ndani akawa na uzalendo wenye upendo na watu wake. Hakuwaua, hakuwafanyia kitu chochote, ila akasema kile walichokifanya kilicho kinyume na sheria, sheria itawasaidia. Lakini wao, yani najua mpaka hapa walipo wanajifikiria vibaya sana, yani wakimuona gari yake ile wanajificha. Kwa hiyo usimdharau mtu yeyote hapa jamani, haleluya. Moyo wa Mungu umejawa na amani. Uwe na amani na ndugu yako. Bwana asifiwe. Na niomba niwaibie siri Wakongomani we ndugu zetu. Sisi wa Tanzania kule kwetu tuna kauli mbiu moja tunajifunza wenyewe. Alitufundisha pia hata baba yetu marehemu rais wetu Magufuli. Alikuwa anasema hivi, popote Mtanzania utakapokwenda ndani ya nchi yenu ya Tanzania, jitahidi kujivuna kwamba mimi ni Mtanzania. Naomba nikwambie Mkongomani, tembea kifua mbele ndani ya Kongo ukijivuna kwamba mimi ndiye Mkongomani, na nisipoijenga nchi yangu hakuna atakayeijenga, kwa kuwa Mungu amesababisha nizaliwe Kongo ili Kongo iinuliwe kupitia mimi. Nataka nikwambie, amani ya Kongo italetwa na wewe. Baraka za Kongo zitaletwa na wewe. Ushindi wa Kongo utaletwa na wewe. Maendeleo ya Kongo yataletwa na wewe. Hebu mwambie mwenzako wewe hapo. Hata kama hataki mwambie tu wewe hapo. Kuna mwingine hapa anatamani kukimbia Kongo aende Marekani. Anza kuahirisha hizo ndoto. Bwana akubariki hapa hapa Kongo kwa jina la Yesu. Hata wale waliokuwa Marekani na wao tuko nao hapa Kongo sasa hivi. Hata wale walioko Marekani na wao wanatukumbuka ndugu zao wa Kongo. Kwa hiyo Kongo ndiye nchi yetu, na Mungu atakubariki sana ndani ya Kongo. Hata kama ukikasirika, mimi nikwambie tu Bwana. Sasa usipotaka kwenu unataka wapi? Bwana asifiwe sana. Kongo Bwana, Kongo kwanza, DRC Kongo kwanza, mambo mengine baadaye. Jamani, haleluya. Mimi natamani kuona mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Kongo awe mwenda mbinguni. Rais wa demokrasia ya Jamhuri ya Kongo awe mwenda mbinguni. Mawaziri, manaibu, wabunge wawe wameokoka. Bwana wa amani ataendelea kutawala nchi ya Kongo kama jinsi anavyotawala hata sasa. Jamani, amen. Wangapi wanaipenda Kongo? Hata sisi wa Tanzania tunaipenda Kongo tena sana, na ndio maana tumekuja hapa Kongo tunajidai, tunakula, tunalala, tunafurahi. Alafu nikashangaa Mungu alivyo mzuri ndani ya Kongo. Tulipokoswa pale boti pale Mizimu, wakaja askari wanajeshi kabisa wa Kongo na masiraha, alafu wanatunyakua pale, wanatuambia mchungaji, uwe na amani, uko salama. Nikicheki hivi nyuma kuna RPG mwanangu. Nikasema Mungu ibariki Kongo. Hii kuna vitu ambavyo tuviseme tu ukweli, hatujaviona pengine. Ukarimu wa jeshi la wananchi wa Kongo wanakuja kutusaidia raia. Kuna upendo mkubwa sana, na hii inawakilisha kwamba Mungu anaipenda Kongo. Na kwa sababu Mungu anaipenda Kongo, hebu naomba usimame niiombee Kongo. Naomba usimame niiombee Kongo. Mimi nimesimama hapa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sihubiri utaifa wala ukabila, ila lili neno limetoka kwa Bwana. Funika macho yako. Baba, kwa jina la Yesu, Wewe ni Mungu wa amani. Asante kwa ajili ya nchi nzuri ya Kongo. Asante kwa ajili ya demokrasia na Jamhuri ya Kongo. Asante kwa amani unayoendelea kuifanya ndani ya Kongo, kwa kuwa vita ni vyako Bwana, na wewe Mungu ndiye mwenye kuokoa. Asante kwa serikali nzima ya Kongo. Asante kwa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa mawaziri wote. Asante kwa wabunge wote. Asante kwa mfumo mzima wa serikali. Bwana, dumisha amani, dumisha umoja, dumisha mshikamano, inua uchumi na uthamani wa Kongo. Bwana, tumekuja Watanzania ndani ya nchi ya Kongo, sio mwisho huu, tutakuja na tena na tena, na tunajua Bwana, amani yako na Roho Mtakatifu Bwana utaendelea kulithibitisha neno lako ndani ya Kongo. Bwana, asante kwa kuwa Bwana, mikoa yote ndani ya nchi, wilaya zote ndani ya nchi, majimbo yote ndani ya nchi, tarafa zote ndani ya nchi, Bwana, amani yako Yesu itatawala maeneo yote. Wapatanishe wote walio kinyume na serikali. Umba umoja na mshikamano. Wewe ni Mungu wa upendo na huruma, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Mungu akubariki sana. Wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Amieli Yaledi Danieli Katekela. Ni mtoto wa Mchungaji Katekela, yuko pale baba yangu Kigoma, ni mchungaji wa makanisa ya Evangelistic Assemblies of God EAGT, lakini mtoto wake mimi ni Tanzania Assemblies of God. Mungu sio Mungu wa dini, ila Mungu ni wa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Utakapokuja pale Kigoma, pale kuna wazazi wangu. Ukiwa hapa mjini kutoka stesheni, yani bandarini, kuna sehemu ilikuwa ofisi ya bima ya zamani. Mkono wa kulia, upande wa kulia kuna ofisi ya TANESCO, upande wa kushoto kuna kanisa la EAGT Mji Mwema. Hapo yupo mchungaji babu yangu anaitwa Dr. Alexander Mgunda. Ukiniulizia mchungaji Amieli hapo, yaani hata mtoto mdogo atakwambia. Mimi kwangu naishi Geita, ila hapo ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana Tanzania, karibu sana Kigoma, karibu sana Geita. Amen. Na sasa ninatamani kushuhudia jinsi gani Yesu alivyoniokoa, lakini pamoja na shuhuda hiyo, ninataka kuzungumza kitu kingine ambacho Bwana amenihimiza nishare na wewe tena. Amen. Baba Askofu na wachungaji, niombe nishuhudie kidogo, alafu nikilisema neno la Mungu tunamaliza na kwenda kula ugali. Jinsi mimi nilivyookoka haikuwa kazi rahisi. Unajua, mtandao wowote wa kuzimu au wa kishetani, kwa chama chochote, idara yoyote, grupu lolote la waabudu shetani, wana kauli mbiu yao. Ile kauli mbiu hata mimi nilikuwa nayo na ienzi ile, tunasema hivi: brotherhood more you look, never missing less you see more you look. Maana yake brotherhood ni group letu ambalo ni la maajenti wa mashetani. More you look maana yake tuko kwenye kazi ya kutazama ili kuona vitu vingi, lakini never missing maana yake hakuna kurudi nyuma, hata kwa gharama ya mauti hakuna kurudi nyuma. Lakini less you see maana yake kazana kuona.
More you look, maana yake angalia vitu vyote na uhakikishe viko kwenye mkono wako. Na hii kauli mbiu tuliienzi kwa sababu dunia ilikuwa mkononi mwetu. Hakuna kitu kilichokuwa juu yetu. Sijui jeshi, sijui siasa, sijui elimu, sijui pesa, sijui uongozi, sijui vitu gani, vyote vilikuwa mkononi mwetu. Sio tu Tanzania, dunia yote mfumo wake wa utawala ulikuwa mkononi mwetu. Na hakuna watu ambao sisi tulipanga waishi hivi wakaishi kinyume. Kwa hiyo tulikuwa tunajiita Conk Master, yaani ni miamba ya miamba iliyoshindikana. Nilikuwa nashuhudia siku moja kwamba Burundi tuliwahi kuja kufanya matukio fulani fulani, nisiyaseme hapa, maana ni matukio ya wazee wa Ngwasuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaongoza, tunaamua sisi mwanadamu tunavyotaka awe. Hakuna kitu kilichotuzuia. Hawa wanasiasa wengi sio kwamba wanatumia Yesu kwenye siasa, wanaomba nguvu sana kuzimu. Hawa wanafunzi wa university, wanafunzi wa secondary, usishangae sasa hivi mashuleni kuna kitu kimeinuka. Watoto wanaangalia ubaoni hivi, wanakuta maandiko yanacheza, anatoka machozi, anazimia. Ule ni mtandao wa kuzimu. Kuna wachawi kwenye maeneo ya shule. Bahati nzuri hapa tuko shuleni, huwa kuna zile compound za shule za michezo, zile pale huwa ni maeneo ya conference za kichawi for every 3 months, yani kwa kila miezi mitatu huwaga vikao vikuu vya kichawi kwenye hiyo kata vinafanyikia kwenye hivyo viwanja vya mashule. Kwa hiyo zile monster spirit na kafara ya khabiri zinatumwa kwenye madarasa ili kutoa kafara ya wanafunzi. Ndiyo sababu ya yale magonjwa ya wanafunzi mashuleni, kuzimia, kuanguka na mambo mbalimbali, ni kafara. Kuna watoto wengine wanapelekwa kuzimu kwenye vitengo vya umalikia na uchifu star, lakini kuna wengine wanaliwa tu nyama, wengine wananyang'anywa nyota, wanapewa wachawi, alafu wanabaki mambumbumbu. Nashangaa darasani yuko vizuri, ila anaandika mtihani zero. Uwaga ni aina tu za kichawi. Na washirikina namba moja duniani, hasa Afrika, namba moja ya washirikina huwa ni wafanyabiashara, lakini namba mbili ni wanasiasa, namba tatu huwa ni wanafunzi. Hawa wanafunzi msiwaone hivi, wengi wanaofaulu sio akili zao, wamezitoa chooni. Hivi vyoo hivi tunavyokunya uwaga ni milango ya kuzimu iliyo karibu na makazi ya binadamu, na ile choo uwaga ina majini kuanzia 5 mpaka 7. Kwa hiyo anapoingia mle lazima aswali, audhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Anaingiza mguu mmoja, ananyosha mikono hivi, akishanyosha hivi anakula yale mavi. Akishakula yale mavi anapokea nguvu inaitwa monster spirit. Akiinuka ana uwezo wa kuamuru chochote anachotaka kikawa anavyotaka na akapata. Kwa hiyo vitengo vyote, idara zote zilikuwa chini yetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kwa kusema hivyo, haikuwa rahisi sana mimi Katekela kuokoka, kwa kuwa kama ni fedha, nilikuwa na fedha mimi, nilikuwa kila wiki, yani every one week nilikuwa na receive milioni 25 fedha ya Kitanzania, na ile pesa tulikuwa tunaipata kwa kunyang'anya watu. Kuna namna sita za kuiba hela. Mbinu ya kwanza, kuibia walokole. Hebu nishuke kidogo hapo. Mbinu mojawapo ni kuzuia walokole wasilipe zaka. Hii zaka hii nataka nikuhakikishie mlokole, zaka sio sadaka kama sadaka mnazojua.
Zaka ni zaidi ya sadaka. Hii sadaka ya zaka, zaka ndio hivi, unajua zaka cha kumi au moja ya kumi, niko sawa? Hii hapa si tunaitwa bikonye. Hii bikonye maana yake ni beacon inayolinda mfumo wa mafanikio ya mwanadamu yeyote. Kwa hiyo ukiwa na 100,000 alafu ukatoa zaka yako, cha kumi chako ni shilingi ngapi? Si ni 10,000? Ukiweka kwenye madhabahu ya Mungu, wachawi wana uwezo wa kuisoma nyota yako, wakakutengenezea mazinga la ombwe, wakakuibia zile 90,000 zote. Wakiziiba zile hela, na wao kabla ya kuzifanyia kitu chochote, reception yao wako wanasema reception, matukizie waga ni kwenye buria na munenge alutale, yaani ni madhabahu yao yenye maofisi ya joka kuu. Akiifikisha ile hela lazima kabisa akurani wale ina salamu tafifu alikafiruna audhu billahi minashaitani rajim. Akisha laani hivyo, anaimwaga hapa, anasalimia yale majini ya Kiringe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Akishamaliza kuyasalimia, anayaeleza kwa lugha, nisiendelee maana ni dini za watu. Kwa hiyo naomba nisizame sana huko, ila nishuhudie tu kidogo. Bwana asifiwe. Akishayaeleza anaanza kuchukua damu, anamwaga, anachukua hela, anaweka. Akishaweka hela tu, ile nguvu ya zaka, unatokea moto, unasema hivi, hautaweza kumshika fulani, Bwana akukemee. Ikitokea hiyo sauti, yeye lazima aseme toba toba, astaghfirullah, pwe, anasema mate, anasema pwe, anarudi nyuma tena, pwe, anarudi nyuma, anaanza kuvunja vidole hivi. Maana yake aleumbuka, yaani amekutana sasa na zaidi yake hapo. Sasa kama amechanganya na hela zake, kuanzia hela zake na hata hizo alizoiba hakitoki kitu. Kwa hiyo yeye ni kuanza kusema hii hatuiwezi hata ikufuru taulati. Sasa walokole wengi mnafeli sehemu moja. Ukigundua umeibiwa, hautaenda kuomba. Badala mfunge na kuomba kukomboa pesa zenu, mnaanza kuonana nyie wenyewe kwa nyie ni mashetani, mnaanza kuwindana na kutishiana, tutaona, tutaona kama wewe nitakuonyesha. Vile unavyosema hivyo, ACD inashuka, unapoteza hizo hela. Kwa hiyo ili zisipotee, ingia kwenye maombi, shirikisha waombaji. Ukiomba nguvu ya zaka, moto unaziramba zote. Yaani kama ni 100,000 umeibiwa, alafu mchawi kachanganya na milioni ya wachawi, zote milioni na laki zinaungua. Zikiungua utashangaa wewe ndani ya wiki moja au mwezi, milango ya mafanikio inafunguka ghafla, unapata hela nyingi kuliko ile laki iliyopotea. Ndiyo umerudishiwa hela yako iliyopotea. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako lipa zaka. Usipolipa cha kumi unajikomesha mwenyewe. Kuna wengine mnadanganyikaga hivi kwamba nikipeleka zaka namtajirisha mchungaji. Wewe acha ushamba, acha ushamba. Kuna mchungaji hapa aliyetajirika kwa zaka? Eti baba askofu, nimeona una ndinga kali pale Prado, umepewa na zaka ya washirika. Ngoja nikuibie siri mlokole, hao wanaowaambia msitoe sadaka makanisani, msilipe zaka makanisani, ngoja nikwambie ukweli, hao ni maajenti wa shetani. Hata kama ni mchungaji, someni Biblia zote kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya, limehimiza kutoa sadaka na kulipa zaka. Bwana asifiwe.
Huyo anayekukataza anasoma Biblia gani? Kuna vitu vingine mafunuo na vindoto ndoto tuwe tunavipima kwenye maandiko aisee. Kuna vingine, ngoja nikwambie, kuna ndoto zingine za kishetani na zingine ni mawazo ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo ukikurupushwa nayo ukayaamini yote, utatoka kwenye mstari wa Mungu, utaenda kuibiwa na wachawi. Zaka ni sadaka muhimu. Asikudanganye mtu kwamba mchungaji ametajirika kwa ajili ya zaka zako. Kwanza mimi mwenyewe Amieli ni mchungaji, ila kwa akili zangu sitaki kuwa mchungaji, huwa sitaki na sikutakaga kuwa mchungaji, kwa sababu baba yangu ni mchungaji na ninajua adha za uchungaji. Mchungaji mara nyingi ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya washirika. Unakuta mshirika huyo huyo anamtukana mchungaji, mchungaji yule tahira yule masikini ungwa koko, huyo huyo ametukana leo, kesho amepigwa ugonjwa, anamtafuta huyo huyo mbwa koko. Baba mchungaji niombee, baba mchungaji niombee. Na mchungaji, oh baba, oh baba, mponye, mponye. Likipona hata shukrani hamna, linarudi linasema mchungaji fala kabisa yule. Unaona eh? Aya, umepona bure wakati wewe kwa mganga wa kienyeji ulipeleka ng'ombe, ila yeye 10,000 tu unamuona ana njaa sana. Aya, yeye hapo amemaliza kukuombea. Wakati mwingine niliipepo kafunga na kuomba siku 3, yuko na wewe. Sasa ni mwanaume mpambanaji, siku 3 hajafanya kazi, yuko anaombea mtu mmoja. Wewe unafikiri mke wake atavaa nini? Atavaa chawa? Haya, watoto wake watakula nini? Watakula kunguni? Unaona eh? Afu mnadharau tu mchungaji bwana, mchungaji hana maono. Hana maono, wewe ndio umeazima. Maana hata sadaka kanisani hutaki kutoa eti kisa atatajirika, wakati yeye kajitoa ili wewe uwe salama. Bwana Yesu atusaidie. Hebu mwambie mwenzako usimdharau mchungaji. Mpende mchungaji hata kama ni dhaifu namna gani, ana mafuta ya Mungu wako. Ndiyo kauli ya Mungu kwenye maisha yako. Sema amen. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaingia kanisani, mshirika, makofi tu pambio apigi hivi, haimbi, kisa Mungu kamjalia likitambi, anajiona dunia yote ya baba yake. Amejaliwa kafunguo ka gari Starlet, anaona watu wote ni kama kunguni, viroboto, mende za kukanyaga. Anaingia kanisani, hata benchi hajanunua, hata kiti hujui kimenunuliwa na nani, ila unakuta kimesafishwa, unakaa. Vyombo wamenunua, mafuta kwenye petroli ya kwenye jenereta inapiga kule na muziki unalia, we unaburudika tu, ni kucheza, unafikiri vimejileta, kumbe mchungaji kanunua umeme. Bado kahangaika hayo yote na anakuombea na maombi, na bado ile injili kaiombea siku 5 kavu ili apate upako. Anakuja anakufundisha, unabarikiwa. Oh, haleluya, nimebarikiwa. Halafu unaambiwa usitoe sadaka, atatajirika. Sasa unataka akalime vibarua au akavue dagaa ziwani? Akivua dagaa huyu mchungaji hata hubiri hiyo injili anayohubiri. Na kuapisha kwa jina la Yesu, nataka nikwambie ukweli, akivua dagaa huyo mchungaji ataanza kuhubiri hivi, unajua Bwana sifiwe, kule ziwani kwenye dagaa kipe changu kitaibiwa, inabidi ni hata hubiri upako wa Roho Mtakatifu, maana akili zote ziko ziwani kwenye dagaa. Ili kuyaepuka hayo, Naomba usaidie. Hebu mwambie mwenzako, saidia mchungaji wa Mungu. Huwezi kumpunguza, huwezi. Jamani, haleluya! Naona kuna mtu anakasirika. Ukimwona mwenzako anakasirika kwa hili jambo, ujue ni wale wale tu, ujue ni wale wale tu. Barikiwe sana, Bwana asifiwe sana. Yaani unaposema moto moto moto, mama mama, unawaka moto. Ukisema upanga wa Bwana, wanakatika watu huko, wanakufa wewe. Acha kabisa. Na ndio maana mlokole ni kutahadharishe, usichezee wokovu ukapelekwa kuzimu. Wakikukamata woo! Kwanza yule mchawi anayeua mlokole, hata kama alikuwa na ACD 10, anapandishwa cheo cha gwiji kabisa au malikia wa kuzimu. Barikiwe sana. Yaani ni kumuua mlokole ni nafasi ya juu sana ya kichawi, sio rahisi, sio rahisi. Na ndiyo maana nikwambie usichezee wokovu. Wakikubahatisha hawakuachii. Bwana Yesu atusaidie. Maana vile vyenye unafanya kuomba, mfano kama hapo tumeomba hivyo tulivyokuwa tunasifu, haleluya, amina, ako kavumbi kanavyopanda ni huo moto. Yaani kama hiyo ndege iliyopita hapo mlioiona, ingekuwa ni ndege ya wachawi ingeshadondoka zamani. Yesu ni hatari.
Amen.
Kule Kilingeni kuliwaka moto. Lile joka kuli kaniambia, unaiona hasara yako hii? Nikaambiwa nenda kamuue haraka sana. Kule kwenda kumuua, kumbe walimwambia chochote utakachokiona useme kwa jina la Yesu umeshindwa shetani. Yaani tulienda mara ya kwanza wachawi 6 kumuua huyo Phineas, akasema kwa jina la Yesu. Tukaungua moto tukakimbia. Tukarudi mara ya pili, akasema shindwa shetani. Tukaungua tena, akasema tena hauna mamlaka shetani. Mara ya tatu kilichotokea, yaani walitokea majitu. Kuna watu wanalinda walokole ambao nyinyi hamuwaoni.
Nakosa kitambaa.
Yaani mlokole analindwa na watu kuanzia 4. Wale watu, yani wewe unafika hapa, lenyewe linafika kama mnara huo, alafu ni manene, yamevaa kanzu nyeupe, yana mishipi miekundu na upanga unaotoa moto wa hatari sana. Na ndio maana ulizeni wachawi wote, nyumba ya mlokole inawaka moto saa zote, haiingiliki. Na ndio maana napigaga saluti nasema Jesus is my God forever, forever. Jesus is God. Yesu ni Mungu. Yaani ana level inayozidi miungu yote. Kwanza jina lake likitajwa kuzimu ni hatari kubwa. Yaani yule anayelitaja huko, yeye atakapokufa hata sahau. Ni kifo kibaya mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi nikawa nimeshindwa kabisa kumuua yule Phineas. Baada ya mateso mengi, nikarudishwa Tanzania, kilinge cha Isinde. Nilipofika pale, tukaanza kujadili kafara itakayotuwezesha kurudisha heshima ya kilinge. Tukawa tumepitisha lita 120 za damu. Yaani kila lita moja ni wafe watu 9. Tukaanza kupanga nani afe na afe kwa tatizo gani. Hizi ajali mnazoziona hizi nyingi sana ni mashetani. Hizi nani milipuko, sijui moto, sijui umeme, sijui vitu gani, huwaga ni mashetani. Haya sijui magonjwa ya ghafla ghafla, huwaga ni mashetani. Yanakuwa kwenye kodi namba satans zinazotengeneza milipuko hiyo ya magonjwa. Ndio maana jana nikazungumza kwa uchungu, Walokole wa Kongo, naombeni mshikamane, mkikemea hilo liebola litapotea, maana ni kodi namba satanisti. Yaani usatanisti ni uchifu unaosimama nyuma ya maagano ya wazee wa zamani walio sacrifice maeneo kwa ajili ya kafara za kishetani. Kwa hiyo maombi yatavunja ile agano na kumsimamisha Mungu nchi nzima ya Kongo. Mtashangaa Ebola historia yake inafutika kwa jina la Yesu, na ndiyo ushindi wa nchi yetu. Unaona, hata serikali yetu ili iwe na amani, sehemu kubwa ya amani ni kanisa, ni waenda mbinguni sisi. Jamani, haleluya! Tulipojaribu kutaja watu wa kuua, mmoja wa wanachama wetu akawa ametaja mchungaji wa kanisa moja ya Pentekoste pale Kigoma, wilaya ya Uvinza. Alivyomtaja yule mchungaji, tulichokiona katikati ya kilinge kilitokea kitu kama nyoka ya moto. Ile nyoka ikaongezeka moto, alafu ikatoa sauti yenye mwangwi, ikamtaja yule mchungaji fulani na fulani na fulani na fulani, wakifa ninyi nyote Bwana awakemee. Mama, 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 ile neno tulikuwa wachawi karibu 200 na kitu, tuliofanikiwa kupona ni wachawi 80 tu. Tena nao ni kwa vile tulishuka kuzimu, ila wengine walifutika. Unajua, yani bora hivi vifo vya duniani afadhali ambavyo unaona mtu anavyokata roho, ila vile yani ni kama siafu akipitishiwa moto vile full, ndivyo Yesu anavyoua wachawi. Kwa hiyo mlokole, ukiwa na Yesu uko salama 100%. Asikutishe mtu kukwambia utaona. Yesu akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Tikisa mkono namna hii kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tukawa tumeamrishwa sasa kule kuzimu, tabia yetu ni kwamba kama nilivyosema ni never missing. Yaani never missing maana yake hakuna kukata tamaa. Yaani maana yake hadi dakika ya mwisho, bora ufe wewe, lakini ufe kwenye mchakato wa kutesa mtu. Na kuna watu hapa wanateseka. Nataka kuongea hiki, nataka niombe na hilo tena. Kuna watu hapa wanaishi kwa mateso, hata waliowatesa hivyo vifungo walishakufa, hawaishi tena. Kulikoni tena? Mimi si ndo mhubiri, mnisikilize basi. Ni nini? Poleni, shetani asiwatumie kuharibu ujumbe basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna watu wanaishi kwa mateso ambayo hata walioyasababisha tayari walishakufa zamani. Unasikia unamuombea mtu, unasikia anataja mimi ni Ekonte. Ekonte, ukimfuatilia Ekonte alishaga kufa miaka 6, ila yuko anasema ndani ya mtu anasema mimi ndo Ekonte, nataka damu. Unajua kitu gani? Uwaga kuna kitu kinaitwa testament of death, yaani agano la kifo. Lile agano la kifo linafungwa kwenye fundo, alafu wanalitamkia, wanaliambatanisha na kitu kinachoishi bila kufa, ambacho kitu kinachoishi bila kufa ni jiwe. Kwa hiyo wanachukua jiwe la baharini, wanalifunga na hilo agano, wanatamka hivi na kukabidhi agano la huyu fulani, maisha yake yawe kwenye mateso milele, hata kama mimi nitakufa, ili jiwe liendelee kuishi na ili agano la mateso.
Ndiyo sababu unateseka kwenye hatia ambayo hata hujui alikufaga babu anaumwa huo ugonjwa na mama akafa nao na wewe unao na wadogo zako, mnaenda hospitali mnaambiwa mara kansa, mara presha, mara vitu gani, kumbe kuna agano. Leo natamka kwa jina la Yesu, na hayo maagano yavunjike, Bwana akakufungue uwe na amani. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu mmoja hapa ambaye ana ndugu mgonjwa wa kansa, na hiyo kansa imeshashindikana, wametangaza atakufa na yuko nje ya nchi hii. Natamka kwa jina la Yesu, hatakufa huyo mgonjwa. Damu ya Yesu ikalivunja hilo agano na imrejeshee haki yake. Sema amen. Bwana atusaidie. Sasa baada ya kuwa tumemaliza hapo pale, hamna kukata tamaa, tumefika kuzimu tena, tukaambiwa turudi duniani tukafanye mauaji ya kisasi. Maana yake hapo ni risasi za kichawi. Unajua kuna risasi za kichawi, kuna bunduki za kichawi, hadi gruneti za kichawi na makombora ya kichawi. Na mtu akipigwa risasi ya kichawi anakufa hivi, ni mtu unakuta anatapika kitu cheusi, alafu damu inatoka puani na mdomoni au masikioni. Akiumwa saa 8, saa 10 amekata roho. Lakini ndani ya masaa 6 ukimshika hivi ana joto. Huyo kapigwa risasi za kichawi. Huyo hawatamfanya msukule, watamla nyama. Haya, kuna mwingine yeye hapigwi risasi, ila anatengenezewa tego. Wanalifunga tego, wanaliweka kwenye yai, wanaweka sindano 12, wanamtegeshea. Akipita tu eneo lipo analo. Lengo lao ni kwamba huyo atakufa kama kibudu, ila akisha kufa zile sindano 12 maana yake ni their generation, yani kizazi chake chote watakifuta, yani atakuwa anakufa mmoja mmoja kwa tatizo lile lile. Haya matatizo nataka nikwambie leo, hakuna solution yake. Mganga wa kienyeji hawezi kukuondolea. Solution ni moja, damu ya Yesu inayonena mema ndiyo inaweza kukusaidia. Yesu peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kule hamna kukata tamaa, tukaambiwa turudi tuue. Nikarudi nikasoma nguvu. Nilikwambia jana nilikuwa na darubini. Nikamsoma yule pasta, nikamuona, nikamfuata kanisani. Kanisani tulikuta wanaimba wimbo, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Na sisi tukaingia humo. Sasa hatuwezi kufika madhabahuni maana kuna moto, ila inabidi tuingize staili zetu za kuzimu zitakazozima kanisa. Kuna wale mnaochezaga mnakata viuno, hivyo viuno ni staili za mashetani. Hivyo kusheki hivi, hii ni staili za mashetani. Hivyo sijui viduku ni staili za mashetani. Acheni kuvichanganya kwenye sifa ya Mungu. Mungu akisifiwa hivyo mnamchanganya na madhabahu zingine. Wewe wale wanaocheza hivyo, kama kule kwetu kuna akina Diamond Platnumz, huku kwenu kuna Fally Ipupa, hawa kina nani, kina Papa Olomide, Papa Mobimba ye, hao hivyo wanavyovicheza wanamtukuza shetani, sio Mungu. Wewe ukivileta kanisani unakuja kumuinua shetani kanisani. Dunia ya kuzimu utaileta wapi? Acha, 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 utaharibu utukufu wa Mungu, utasababisha wana wa Mungu wampoteze Mungu. Bwana asifiwe. Kule kwetu Tanzania kuna staili za ajabu zimeinuka. Kuna huyu mtu aliyetoka huku kwenu Kongo anaitwa Fiston Kalala Mayele. Yeye alikuja kufunga magoli kwenye timu ya Yanga, akawa anafanya hivi.
Na wao sasa hivi wanaimba kwaya, wanafanya hivi, hawajui vinatoka wapi, wamuulize. Sisi kanisa, naombeni tuendelee kucheza step kama tunazocheza hapa. Hizi staili nimezipenda na mimi naenda kufundisha kanisani kwangu. Bwana asifiwe. Ukiumba hivi ni utukufu pia wa Mungu. Hata kama kweli kuna wakati tunatakiwa kusifu Mungu na jasho itoke, luka kabisa, lakini usiifatishe ile namna ya dunia. Amen. Bwana asifiwe. Sisi tukawa tumerudi kuingia kanisani, tulifanya staili zetu zote, lengo tuizime nguvu ya Mungu. Yule pasta naye alikuwa na nguvu ya Mungu, acha akawa amesema hivi, akawa amesema kiongozi wa sifa, hebu nyamazisha sifa. Wakanyamazisha sifa, wakasema mashemasi, fungeni milango na madirisha, imbisheni wimbo wa kuabudu, kuna kitu Bwana anataka afanye hapa. Mimi nikasema astaghfirullah, na vya maombi vimeanza. Nikaangalia kwenye paa ya kanisa, kuna unajua, kumbe kama hivi tulivyokaa hivi hapa, kuna moto unatembea, hatuuoni tu sisi, tunalindwa baraa. Nikaona moto unatembea kidogo kidogo, nikasema ha, nikawaambia wenzangu tufanye kilichotuleta hapa, basi hivyo tunakufa. Wale wakanichukulia poa, hawakujua. Nikaanza mi kuomba nguvu na kuanza kuita minala. Wakati naita nguvu, nikafanikiwa kutoa meno nje na nikaanza kuondoka. Wakati naenda kumkamata, lengo langu nikamguse pasta hivi, yaani nikimgusa hivi nafutika naye, wao wataona kadondoka, povu itoke mdomoni akate roho, kumbe nimebeba. Maana hiyo ndo tulikuwa tunatafuta, kwa kuwa hata maandiko yamesema nitampiga mchungaji alafu kondoo watatawanyika. Kwa hiyo maana tungemuua yule mchungaji, lile kanisa lote tungelimaliza. Naombeni muwe mnaombea hata wachungaji wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana vita kali, sio tu familia zao zinazowachanganya. Milango ya kuzimu ikimbahatisha, inajua kanisa lote litaisha. Kwa hiyo usiache kumwombea mchungaji wako. Tulipokuwa tunasogea, walianza kuimba, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Walivyoimba hivyo tu, yani pale pale niliona moto unaongezeka, unashuka kama mvua. Sisi ni kuungua, wao ni kunena kwa lugha. Nikasema hapa dawa nijitoe mfumaki, niende tu nikamchukue. Ile naenda nikamsogelea, niliona pasteri anapiga magoti hivi, akainua juu. Sasa alivyoinua, sisi ukifanya hivyo tunajua ni shikamo, yaani niko chini ya miguu yako, fanya unalotaka. Pale pale nikasema alhamdulillahi rabbil alamina. Nikawaangalia wenzangu waje tuchukue mzigo tuondoke. Sikujua kumbe mchungaji kanyenyekea kwa Bwana, kainua mikono, Roho Mtakatifu afanye kazi. Ndugu yangu, yaani ile narudi kuangalia hivi, yale mawatu yale ya Kenya yale yenye moto yamo kanisani, yameshamlinda manne, yeye katikati, yanashika hivi mapanga yanawaka moto pale, toba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pwe, pwe, wapi ndio yananitesa. Nikaanza kurudi nyuma, kurudi nyuma, pale pale nikasikia mabibi hivi wa mama huku wanaanza kunena mama, mama, mama. Yaani hapo ndo najifunza, kanisa la Mungu, mtafute Roho Mtakatifu sana. Na nataka nikuhakikishie, Kila mmoja tamani uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu utakao kuthibitishia wewe ni kunena kwa lugha. Usiishie tu kuomba, tamani furika, jifunze kwa spidi neno la Mungu, tubu dhambi zako zote na madhaifu, jipikize kwenye maombi na bidii kwa Mungu. Ukianza kunena kwa lugha ukajaa nguvu za Mungu na ujasiri, tayari milango ya kuzimu umeishinda. Jamani, haleluya! Wale mabibi waliponena kwa lugha, Mungu wangu, moto uliwaka, ulichomeka. Mimi peke yangu ndio nilifanikiwa kuenda kuzimu, ila wale watu tulikuwa sita hapo, wale watano wote waliokoka pale pale. Mimi nilipofika kule kuzimu, vile kuzimu isivyo na huruma, ikaamrisha nife. Nikawa nimeomba msamaha, wakaniambia msamaha wako ni mmoja, kafara ya Habili. Kafara ya Habili ni nini? Nikaletwa duniani, nikanyang'anywa nguvu zote za kichawi, nikabaki binadamu. Wakaniuliza, mko wangapi kwenu? Nikajua kuna mtu wa kwetu ninatakiwa nimuue. Nikasema uongo, nikasema mimi ni yatima, sina baba wala mama, naomba nitoe kiungo changu chochote. Sasa wakati huo nikawa nishatoa huu mguu wa kushoto kafara, mpaka leo nina alama hapa. Ngoja niwaonyeshe wachungaji. Hii hapa, hii ni kovu nilipigwa mkuki wa kichawi ukaingizwa unyagu humu wapo. Sasa hii alama, nilikuwa huu mguu ni mnene kama hapa, natembea na uburuza hivi, siwezi kukanyaga. Sasa nikawa nilishatoa na kizazi changu nisizae. Kwa hiyo nikawaambia nitatoa hata kichwa changu nife mimi. Wakasema umeongea lugha nzuri sana, lugha ya baba Lucifer. Kwa kuwa umeongea lugha ya uongo, lugha ya baba Lucifer, turudi Shole Mapukivye. Tukaenda, nilimsikia Pastor Israeli anaongea Shole, akaongea sijui Talata Lose na Gedeni, nikasema hivi na walokole mnajua haya mambo? Maana sisi tunaita Shole Mapukivye, alafu tunasema hada Tarata Lose na Hieda Gedenial, ndio kuzimu hizo. Sasa tukarudi hiyo Shole pale ndo kuna Burian ya the Dragon. Nikawa mimi wamenichukua wakanisogeza kwenye madhabahu ya unyagu na wakaniambia, sasa umeongea lugha nzuri. Ilitokea mkono wa mtu ukanenepa kama screen TV, nikamuona baba yangu mzazi, mama, dada zangu, wadogo zangu, bibi, wajomba, ndugu wote walio hai. Likaperuzi hivi kama vile simu za kufukuza shida, likabonyeza hivi, likaanza kunionyesha na mababu waliokufaga hata nikiwa sijazaliwa. Likaniambia kizazi chenu hiki hapa, kwa kuwa umeongea lugha ya baba Lucifer, tunachagua sisi, wewe utatupa. Yakamgusa baba, yakamgusa mama, yakamgusa kaka yangu mkubwa na mdogo wetu wa mwisho. Nikaambiwa hawa ndio kafara ya Habili. Na nikaletewa kuku nne, nikaambiwa chinja. Sasa kule ukiambiwa ua, lazima uue. Usipoua unakufa wewe. Tunaona hata Kanumba tulimchukua kwa kosa hilo hilo. Tulimwambia atuletee mama yake, yeye akakataa kumleta, akasema hawezi kumleta maana anampenda. Tukamwambia utatangulia wewe, alafu mama yako atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo na mimi wakaniambia lazima ulete. Shida mimi nilikubali mwanzo, ila changamoto ilikuwa kuua, maana baba ni mchungaji. Kila nikitaka kwenda kuchinja nasikia Yesu, Yesu, moto kwa jina la Yesu, narudi nyuma. Nikitaka kusogelea tena niue, moto Yesu, moto Yesu, narudi nyuma. Mara nne nikamwambia chifu, nimeshindwa, nisaidie wewe. Akasema wewe Nichinje mimi wafe wa kwangu? Chinja mwenyewe. Kilichotokea, nilisikia kelele ya watu wengi wanalia hivi, Yesu, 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 Yesu. Ni sasa kule huku duniani tukija kazini, moto wa Yesu ili tujikinge, tunakula mavi. Sasa huko kuzimu hakuna mavi, najilinda na nini? Nikaanza kukwepa ile moto wa Yesu, nikikwepa inanifuata, nikikwepa inanifuata, mwisho akaniambia chinja, chinja. Nikasema amna, kuna hiyo kafiruna. Wakasema huyu bado yuko na mzuka wa kafiruna, wakanirudisha madhabahu ya dragon, ndo wakanichoma antidote chepa. Mpaka leo na hiyo alama iko hapa hapa. Waliponichoma hii, yani hii antidote chepa ni kama hizo chanjo za corona. Hii kazi yake inaharibu, hii antidote iliyochoma inaharibu binadamu, inamfanya mtu kama zombi, ili akishaua ndio arudi kuwa mtu. Na ndivyo wachawi wanafanyishwaga. Kuna wengine maana unakuta msibani mtu analia sana, yeah! Mama yangu nakupenda jamani, unaenda wapi? Yeah! Wengine sio eti ni uchungu wa kufiwa, wana uchungu wameua bila kutaka. Kwa hiyo pale nikawa mimi nimelazimishwa sasa, nimechomwa nikadondoka, nikainuka ili nikaue, ikashindikana. Kilichotokea, nataka kuchinja, nilisikia kama ulimi wa mtu ukaja ukaingia mdomoni mwangu pale pale, ule ulimi cha ajabu, badala ni umeze ukapotelea huko kichwani. Nikaanza kusikia unaniamulisha niseme Yesu. Sasa ndugu yangu, useme Yesu kuzimu ni hatari. Nilijizuia, lakini mwisho nikajikuta nikakuwa kama chafya hivi, Yesu! Yaani moto uliotokea huko. Tulikuwa na misukule mingi, mimi mwenyewe nilikuwa na misukule 5,000, yote ikapotea. Nilikuwa na alama alama, makacha, mapete, manini ndani ya mwili yakaungua, nikabaki mwenyewe. Nilichobakiziwa tu hapo ilikuwa ni pete za mvuto hapa shingoni na ile hirizi niliyomeza pamoja na ngozi ya mtu niliyokuwa nimevaa, hivyo tu. Lakini nguvu ya pesa, mvuto, nini vikapotea. Kisa nimesema Yesu. Na hapo ndipo kuzimu ikatoa hukumu kwangu kwamba hakuna aliyetaja Yesu kule akaishi, lazima nife. Nikahukumiwa kufa. Nikiwa naelekea kitanzi ili nife, nakumbuka nilisema hivi, wewe Yesu kafiruna, wewe ndo umenikomesha. Sasa kama unanipenda niokoe, kama haunipendi nakufa. Wakati nimesema hivyo hakuna kulia kule, nikainamisha hivi kichwa, nikasikia tena kelele huko, Yesu moto, Yesu. Nikajua huyo Yesu ndo kakasirika, anakuja ndo kuniua sasa. Alafu mbele yangu kuna kitanzi cha kufa, ile naburuzwa kwenda kwenye kitanzi, afu nasikia Yesu. Kilikuja kitu kama fimbo ya moto ikapiga hapa pa! Na moshi nikauona kabisa wa bluu unazunguka, na sauti inaniita, Amieli, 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 nifuate. Na tayari nilikuja kujikuta niko duniani, kichwa nikiwa nimeingiza kwenye tundu la choo. Nilivyotoa hivi nikaangalia ni chooni, nikatoka ili nikimbie, kumbe ni kwenye guest house, na mwenye guest hiyo ni Freemason button tatu. Akaniona akasema, ah, kumbe ni wewe Alpha Star, utakaa hapa kwangu kwa muda wa siku 7, kisha nitakurudisha kuzimu nikuombee msamaha. Nikakaa hapo miezi 3. Wakati naendelea kurogaroga duniani nasubiri msamaha, wakapita walokole wanaenda kuhubiri. Walivyoniona wakaona majini 10 niliyokuwa nayo, ndio wakayaambia, Bwana akukemee shetani.
Yakanikimbiza kunificha chooni tena. Baadaye jini Usi na Najaa yakaniambia makafiri wameondoka, kaendelee na kazi. Kumbe yalinidanganya, sijui na yenyewe alipigwa upofu. Wale walokole walishuka gari yao wakaya kama dakika 15 nisome hili andiko. Bwana atusaidie. Nisomee andiko moja, kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia sura ile hivi hivi, samahani kidogo, endelea kuitafuta. Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka ule wa 9.
Baba zetu, neno la Mungu linasema hivi kwa Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 aya ya 7.
Nisaidie maiki huyu msomaji ili asikike.
Tunasoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura yake ya 5 aya ya 7 mpaka 9. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Watumwa wanatutawala.
Watumwa wanatutawala.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mkono wao.
Hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. 9.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Kwa sababu ya upanga wa nyikani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Naomba nikukumbushe tu kitu kimoja. Nimeshuhudia sana bila kusema neno, kwa sababu ndiyo akiba ya ujumbe wetu wa jana, na nikapata neema kwa Baba Askofu kupewa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ilinipasa nishuhudie sana ili nimalize, lakini nisiishie kushuhudia. Naomba tu hizi dakika 15 ili nimseme Yesu hata kidogo, maana sitafurahi nikishuka bila kuhubiri hata kidogo. Bwana asifiwe. Haya maandiko matakatifu yameeleza wazi habari hizi, habari za mafatilizi ya roho chafu zinazoathiri watu wa Mungu. Maandiko kama tulivyosoma, mwandishi wa hiki kitabu cha Maombolezo ni Yeremia akiwa na ndugu yake Baruku. Aliandika Maombolezo baada ya kumekuwa utimilifu wa ule utumwa wa Israeli ndani ya uhamisho wa Babeli. Sasa akawa anaeleza maombolezo yake, yaani maombi ya kusihi huruma ya Mungu kwa taifa kutokana na chanzo halisi cha mateso ya taifa la Israeli ndani ya nchi ya Babeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake hivi, tunaishi maisha leo ya mateso. Wakati mwingi tunakula kile tunachokipata, ila sio kile tunachokitaka. Lakini sio kwamba uwezo wa kutafuta kile tunachotaka hatuna, tunao, ila tunapata mpaka kwa kujihatarisha nafsi zetu. Lakini chanzo, sisi hatuna kosa. Wapo waliotenda dhambi, lakini waliotenda dhambi wengi wao leo hawapo. Bwana atusaidie.
Huyu Yeremia alieleza chanzo cha utumwa wa hawa watu. Ilikuwa hivi, nikukumbushe kidogo. Kwenye ufalme wa mfalme aliyeitwa Hezekia. Si unamjua Hezekia? Yule aliyeongezwa na Mungu miaka 10 na ngapi? Huyu hapo ndiye aliyeyakoromoa. Aliyakoromoa hivi, alichokifanya Hezekia, yeye alinani, alipoongezwa ile miaka 15 na Mungu, alipanua ghala zake. Biblia inasema akaitengeneza sana nyumba yake, akaimarisha vitu vyake. Lakini alivyomaliza kuimarisha, Biblia inasema wakaletwa watu kutoka Babeli wakiwa wametumwa na mfalme wa Babeli kumletea Hezekia salamu ya pole. Na ile salamu ya pole ilikuwa na zawadi. Walipomfikishia ile zawadi, moyo wa Hezekia ukafurahi, akakosea. Mungu alikuwa ametoa amri kwa taifa, watu wa mataifa marufuku kukanyaga kwenye nyumba ya Mungu patakatifu, na alikuwa amekataza kuwaonyesha hazina za ndani za nyumba ya ufalme. Yeye Hezekia akawaonyesha. Alivyowaonyesha tu, Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia, hivi ulivyofanya na hivi na hivi na hivi na hivi ni sahihi? Akasema, ah, kweli nimefanya hivi na hivi na hivi, natazama si sahihi. Akamuuliza, umepatia au umekosea? Hezekia alitakiwa atubu, hakutubu, ila akasema sijapatia, nimekosea. Isaya akamwambia hivi, wewe wanao vizazi vijavyo baada yako watachukuliwa na hawa hawa wa Babeli na kupelekwa huko Babeli kwenye utumwa. Miongoni mwao vijana watafanywa matowashi na wengine watatobolewa macho na wengine watapelekwa kufia nchi za mbali zisizo za kwao, lakini wewe utalala kwa amani kwenye makaburi ya baba zako. Hezekia alipobugi sana akasema hivi, ngoja usome tu hiyo Biblia yako utapaona kwenye kitabu cha Isaya hiyo sura hizo za 37 au 38, 38 utaikuta hii habari. Hezekia aliongea neno chafu, akasema hivi, hilo neno Bwana alilolisema ni jema. Yaani watoto wake wakawe watumwa ni jema. Akafurahia yeye afe vizuri, watoto wake wakasote. Ikapita miaka miaka miaka, yeye alishaga kufa kwenye utawala wa nani huko mbele. Akaja Nebukadreza kuusulu Yerusalemu na akawachukua mateka. Nyumba ya mfalme wakatobolewa macho na kuchinjwa. Vijana akina Hanania, Mishaeli na Azaria ambao waliitwa Belteshaza pamoja na Shadraka, Meshaki na Abednego, majina ya mizimu ya Babeli, wakawa wamefanywa matowashi. Na walivyofanywa Babeli, tayari miongoni mwa watu ambao hawakufia kwenye nchi yao ni huyu huyu nabii Yeremia ambaye alienda kufia Misri. Lakini athari ya ile hatia alisababisha nani? Hezekia. Kwa hiyo huyu akasema baba zetu walitenda dhambi. Maana yake baba, baba yake baba, baba yake na baba yake na baba, baba yake baba yake baba yake baba, mababu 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 kule walitenda dhambi. Sasa hivi hawapo, ila sisi tunalipa. Bwana asifiwe. Naomba nikuulize swali, unaniruhusu? Wangapi ambao babu yake na baba yake alikufa ameokoka?
Nyosha mkono. Nimemuona yule mama, babu yake na baba, sio babu yangu mimi, baba yake baba, babu yake na baba. Sijui unasemaje kwa lugha yenu, inaeleweka? Bwana sifiwe. Babu yake na baba ambaye si wengi walishakufa. Nani alikufa ameokoka? Babu wa baba. Hata aliyekuwa amenyosha ameshusha bwana. Alikuwa hajaelewa. Nani ambaye babu yake, yani baba wa baba, ameokoka au alikufa ameokoka? Nyosha mkono. Yaani hata babu tu. Mababu wengi walidedi ni wapagani. Jamani, amen. Jamani, amen. Kule Tanzania tuna mtu mmoja alishafariki, alikuwa anaitwa Remmy Ongala. Yule aliimba akasema hivi, miungu ya Afrika, miungu ya Afrika, mizimu yenu. Ni kweli mababu zetu hawakumjua Mungu, walikuwa wanaabudu mizimu. Jamani, uongo kweli? Si ni sahihi? Bwana asifiwe. Sasa waliabudu miungu sio Mungu wa kweli. Waliifanyia matambiko ile miungu, walitolea kafara, walifanyia sadaka na maagano. Wengine waliitumikia kwa uganga wa kienyeji, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa watambikaji, wengine walikuwa washirikina, wale wanaojenga jenga vile vinyumba nyumba, na wengine walikuwa sio wachawi ila walevi fukafulambwa, na wengine walikuwa majambazi na wauaji kabisa, watekaji, lakini saizi hawapo. Jamani, amen. Naomba unisikilize vizuri. Unajua kwa nini hawapo? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa, na wao walitenda dhambi, sasa hivi walisha kufa. Lakini naomba nikukumbushe maneno matatu, alafu tuombe pamoja. Sema amen. Amen. Mungu wetu wa Kristo Jehova alisema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Lakini kuna mahali pengine inasema hivi, hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu hao, akawaangamiza, naye akauchukia urithi wao. Sijui unanielewa vizuri? Kuna uwezekano mkubwa wa mtu kupata mateso ya maisha kwa dhambi ambayo hata hajaianzisha, ila walioianzisha walishaga kufa. Ndiyo maana maandiko haya yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haisemi tumechukua dhambi zao, sisi tunatubu dhambi, ila wale wametuachia nini? Maovu. Kuna mtu unakuta anagonjwa ambalo ukimuuliza anasema hata babu alikufa hivyo hivyo, hata shangazi amekufa hivyo, au sisi huu ugonjwa ni wetu. Lakini ukifuatilia nyuma ya hilo gonjwa walikuwepo wenye madhabahu za kishetani. Mwingine walisemaga hautazaa, kisa umekataa kupokea uganga wa babu yako, na kweli una miaka karibu 10 inaisha haujazaa. Ni roho zinazofuatilia.
Nataka niseme kwa jina la Yesu leo tunavunja hivyo vifungo, utazaa. Maana ukishakuwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yanakuwa mapya. Pokea upya wa jina la Yesu. Kwa nini hizi roho zitufuatilie? Wale mababu, bahati nzuri mimi nilikuwa kiongozi wa kiringe cha wachawi na waganga wa kienyeji. Hakunaga mganga mwenye historia ya kufa vizuri, kwamba afya anaita wanaye, oh, muishi vizuri, ile nyumba ya pale Goma mtajenga hivi, lile duka na hiki kiringe mtakirinda. Ulishakuta babu anasema hivyo mganga? Unajua kwa nini? Sana mganga kifo chake anapandisha makongoro, anakimbizwa anakimbizwa makaburini, mnamkuta asubuhi amemnyonga kule kule. Mwingine anakufa anajihalishia hapo, nakufa. Mwingine anatetemeka vinamnyonga anakufa. Hawafagi vizuri. Unajua sababu? Kuna agano wanalowekaga, lile agano aliwaachi salama. Na leo nataka nikwambie hilo agano warokole tulivunje sisi. Hatuko chini tena ya hizo roho. Unaweza ukaishi maisha ya urokole wenye mateso, ni kwa sababu kuna roho zinazokufuatilia nyuma. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Wale wanaweka viapo, kuna kafara tatu wanatoa. Zile kafara kabla ya kuzitoa kwenye kiringe wanasema hivi: na kukabidhi ewe jini, wewe, wana majina yao ya mizimu, wewe Sehere jini wa mtoni, au nakukabidhi ewe Alshamili mungu wa anga, au nakukabidhi Diana mungu wa kike, na kukabidhi Artema mungu wa mapambo na miujiza, na kukabidhi Beelzebuli maisha yangu. Kila mtu anaongea miungu yake, mizimu yake, wengine ya Kiruga. Wanasema hivi: wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata vizazi vitakavyotokea baada yetu. Sijui unanielewa vizuri. Wanamkabidhi nani? Shetani. Wakishamtamkia hivyo, wanatoa kafara ya kwanza, ni pombe, ile pombe ya kienyeji. Kama uko hapa mtoto wa mganga au mjukuu, ni shahidi yangu mzuri. Mababu sadaka zao kubwa sana kwenye mviringe ni pombe za kienyeji, mlaha, mlamba, garinya, wanzuki, ekomba, sijui kasiksi, wanatoa kwenye zile madhabahu. Unajua maana ya ile pombe? Maana yake mipango ya kiakili ya hicho kizazi iwe kipombe pombe kwa kuongozwa na kiringe. Na ndiyo maana mkiasi kile kiringe, kuna athari ya kwanza kwenye hicho kizazi, mnakuwa ni watu wenye mipango mingi hewa. Yaani mnaanzisha mambo hayafiki mbali, yanaishia njiani, lakini badala yake ni walevi sana. Lakini wakishatoa ile sadaka, wanaanza kuongea na kuomba unilindie. Wanataja mtoto mmoja mmoja kwenye ile familia yao. Wakishamaliza kutaja, wanaweka sadaka ya pili. Sadaka ya pili ni hela hizi 500 za noti, hivi vishilingi shilingi hivi vya kizamani. Wanaweka na noti ya 10,000 na 5,000 wanaweka pale. Wanaanza kusema, naomba hakikisha watu wote watakaotokana na kizazi hiki wa kuabudu na wakutumikie wewe. Wanamwambia yule shetani ahakikishe. Wakishamaliza, kuna kafara nzito, damu. Wanachukua mbuzi au kondoo, Wanamchinja, ile damu wanamwaga, nyingine wanakunywa. Wanasema kiapo kikuu kwamba mtu yeyote atakaye asi ibada na enzi za mizimu, ninyi wazee mumpatilize adhabu ya kabri. Wakishatamka damu ni uhai, inaishi vizazi hata vizazi. Hapo wamemaliza testament. Sasa kwa kiapo hicho, kuzimu inajua anytime atakuja kukitangua. Kwa hiyo ili asibatilishe hicho kiapo, yanamuua haraka haraka. Sasa akisha kufa, ninyi familia mnakuwa chini ya maagano hayo kwa lazima. Ikitokea bahati kama hivi umeokoka, kule kiringe kinasema hivi, wewe bado ni mali ya shetani, lakini ni msaliti wa ibada za mizimu. Kwa hiyo ndani ya ulokole kuna vitu viwili vitakukuta. Kitu cha kwanza ni hiki: Yesu atakusaidia pale utakapopambania sana, lakini ukiregea kidogo, zile madhabahu nazo zinafanyaje? Zinainuka. Na ndiyo maana leo hii walokole wengi karne ya 21 wokovu wao ni wa mnara wa Vodacom. Leo emergency call, kesho unable to connect, kesho insert sim card, kesho kutwa full charge. Anaokoka leo, anapiga maombi, anafunga, oh haleluya, fire fire, kesho kaanguka na umalaya. Anatubu leo, kesho dhambi hiyo hiyo, anatubu tena, kesho dhambi hiyo hiyo, maradhi, magonjwa, umasikini, ndoa haina amani, kila anachokishika hasara, hasara, mpaka anatamani kufa. Hapana, kuna madhabahu zinakufata ambazo ulikonektiwa na mababu kwa kafara. Sasa leo ukishaokoka, tambua leo siri, lazima abaki Mungu peke yake na zile roho zife, na ili zife, kata hiyo mpaka uvunje kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo zinavyofuata hizo roho. Kuna madhara manne makubwa yanayofuatilia hizo roho. Kuna watu ambao wanakuwaga ile familia inazaa watoto matatu. Hawa watoto mazezeta, mazezeta mnawajua? Sio kichaa, kiwerewere, werewere au ekijingijingi, lipo lipo tu, yani macho yanaangalia hivi, kichwa kimekaakaa kama milinge ya kupigia lisdani manati, hakikai, hakiongei, hakili, lipo lipo tu zwazwa. Haya matoto fuatilieni, anazaliwa kwa watu gani? Wale wenye hayo matoto muwaulize vizuri, babu zao ni waganga wa kienyeji. Ugonjwa wa kifafa. Kifafa mnajua? Si mnajua ni kifafa au kuna jina lingine? Kiwere. Kifafa. Kifafa kule kwetu tunasemaga masamfwa. Kifafa, wagonjwa wa kifafa. Kifafa ni majini matano ambayo yanaongozwa na jini la kiganga linaloitwa Muzamili. Na Muzamili ni jini la tambiko la waganga wa kienyeji. Ni sawasawa na ugonjwa wa sikoseli. Sikoseli ujue ni uganga au uchawi kwenye wababu wa zamani. Kwa nini anakuwa hivyo? Ni adhabu ya kabli, wamesaliti kiringe wakakataa kumtumikia shetani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue zaidi hao mababu walivyofanya kibiblia, soma mwenyewe kwa faida yako. Zaburi sura ya 106 mstari wa 35 mpaka wa 42.
Utakuta kitu gani walichokifanya mababu. Biblia inasema, ni summarize haraka, walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Wakawatoa wanao na binti zao kuwa sadaka kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyofanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, akawaangamiza, na uchuki yake akauchukia urithi wao. Akawatia mikononi mwa maadui, nao waliowachukia wakawatawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga mateso yanayokuja hivi hivi. Wakati mwingine hata wachawi wana attack sana familia yako kwa sababu wanauona mlango fulani wa uko mbali. Afu mbaya zaidi, kinachosumbua watu wengi leo, unakuta umezaliwa wewe leo haujui kama babu alikuwa mganga. Hata kama ni mganga, alivyoanza uganga we hukuwepo. Na wewe sio mganga wala sio mchawi, ila adhabu za kiganga zinakutesa. Kuna haya maradhi unakuta umasikini, unapata pesa, unahesabu leo una laki, kesho ni 40,000, 60 zimepotea. Chanzo cha kuziiba ni uganga wa jadi, madhabahu za nyuma. Umasikini, kuna majini yanaitwa mali na rimoto, sasa tu walimufilisi mahuluni na kims ndio yanafanya kazi ya kuiba hela kwa nguvu za kiganga. Umaskini wote mfumo wake ni hizo madhabahu zinazofuatilia familia. Unakuta pia haielewani, huyu na huyu, kaka na dada ngumi, mkubwa na mdogo ngumi, wengine na kushikiana mapanga na kutishiana kuuana, wengine kurushiana uchawi na kuuana. Familia hii hayo maugomvi ya kifamilia, sababu ni mbili, ni uganga au uchawi, aidha dhambi ya uzinzi wa mababu. Ngoja nikwambie, umalaya ni sumu. Unaweza ukazini ukafikiri burudani, mwanangu, asali yake kesho utakuwa na taifa la Kaini na la Habili. Hizo ugomvi za kifamilia, vita ya wenyewe kwa wenyewe, chanzo ni umalaya wa mababu. Fuatilia tu utaelewa. Napita haraka haraka. Lakini kunakuwa na wehu wa aina mbili. Hiki kichaa cha kuokota makopo na kuvua nguo zote, anatembea uchi, hajielewi. Hii ni athari ya zile kafara za pombe. Lakini kuna kitu wachawi wanaita ralu. Ralu ni uchawi ambao wakiufunga na mtu wanauambatanisha na hivi vitu watoto wanachezea vinaitwa tiara. Tiara mnaijua? Wakiipeperusha angani wanaiachia huko, inapeperuka hairudi tena. Kwa yule mtu aliyemnuia na yeye anasafiri, hakumbuki kwao tena. Yaani mnajuaga tu alikuwaga amelala akaamka anaondoka. Alituaga anaenda shuleni akapitilizia mazima. Alituaga anaenda wapi mpaka leo ni miaka 7, miaka 10, miaka ngapi, hata simu hapatikani. Sio marehemu, ila kapigwa lalu, na nguvu ya lalu ni hizo roho. Bwana tusaidie. Ziko mbinu za kushinda hizo roho, lakini mbinu ya kwanza ni kujifarakanisha nazo. Amen. Tunajifarakanisha sasa hivi. Simama juu. Naomba wakati huo mchungaji nisomee kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Alafu naomba usimame mtumishi wa Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako. Ezekieli sura ya 18 mstari ule wa 20.
Yes.